Mtu aliniambia kwamba Pastor Mjema, kwa nini katika huduma yako ya kichungaji mbona umewekeza mno katika maisha ya familia, mambo ya ndoa, malezi ya watoto? Ndio, nikamwambia sawa kabisa. Mimi Pastor Mjema, mimi naamini kwamba Ukristo wa kweli lazima uanzie wapi? Nyumbani. Na sio tu nyumbani, uanzie chumbani. Mume na mke chumbani wameamka kwanza wakazungumza, alafu wakaangaliana, wakapeana tabasamu, alafu wakazungumza kidogo, alafu wakaomba wakiwa hawa. Maombi ya chumbani. Ndipo waje sebuleni sema watoto njoni tuombe. Watoto wanakuja wanaangalia sura, shikamoo baba, shikamoo mama. Alafu anasema njoni tuombe. Alafu wanaabudu, hao wana ibada. Lakini watu ambao chumbani hamkuzungumza, chumbani hamkuomba, chumbani hamna story, mmekaa kisharishari. Yaani chumbani mmegombana, mmelala mzungu wanne, kichwa huko, kichwa huko. Kama yule nyoka ndume la kuwili, huku kichwa, huku kichwa. Alafu hamsalimiani, alafu mnatoka chumbani mmenuniana. Watoto njoni tuombe. Watoto wanaangalia haya maombi na mangapi haya? Ukiangalia sura ya baba, baba amekunja sura, ndevu kama paka shume. Mama naye anatoka, watoto njoni. Akafunga kilemba utafikiri mganga wa kienyeji. Alafu ndio anasema tuombe. Sasa maombi ya wawili Mungu anapendezwa nayo.